Ikiwa ni miaka 7 imepita tangu familia ya Zari the Boss Lady ilipompoteza marehemu Ivan huko kipande cha Uganda, imekuwa ni moja kati ya kumbukizi ambazo zinamtesa sana Zari the Boss Lady, and always amekuwa anakumbuka vitu vingi sana cause yeye na Ivan walishare mambo mengi sana kwenye maisha yao. Lakini pia nikukumbushe tu, wakati hapa mbele nitakusogezea ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameushare leo kupitia kwenye Instagram account ya kwake, ikiwa ni kama kumbukizi pia ya miaka 7 ya Ivan tangu amelala kwenye ardhi ya Uganda. Basi na ukikumbuka pia msiba huo ulikuwa na mambo mengi sana, zilimwagwa pesa nyingi sana, lakini pia champagne za kutosha, zile wine zilikuwa mingi mingi. So Zari the Boss Lady anakumbuka mengi na machache anayaelezea hapa. Watu wengi wanasema kiukweli, Zari the Boss Lady anaonekana alimpenda sana Ivan, wengine wanasema hivi. Lakini pia nikukumbushe tu kipindi ambacho Ivan anapatwa na mauti, yeye na Zari the Boss Lady walikuwa wameachana fulani hivi. Nafikiri Zari alikuwa na Diamond Platnumz, but hichi kipindi kulikuwa kuna quarrels kidogo zinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ile chana rudiana na nini, lakini kulikuwa pia story nyingi behind kwamba Zari pamoja na Ivan kulikuwa kuna something ambayo ilikuwa inaendelea, ila mpaka leo nafikiri umeona kwamba kwenye maisha ya Zari the Boss Lady hawa watoto ambao alizaa na Ivan wanaonekana waliachiwa mali nyingi sana. Kuna hata nyumba iko Uganda pale, unaona Zari the Boss Lady akienda huwa anaishi bonge moja la gorofa la kwenda kabisa, ili hapa gorofa la maana kabisa. Lakini pia kuna zile gari za kifahari ziko hama za kutosha pale Uganda, hama za maana kabisa. Huyo alikuwa ni marehemu Ivan, ambapo mpaka sasa hivi unaona juzi kati yule mwanae mmoja anaitwa Pinto, kuna gari moja ambayo mwenyewe Zari the Boss Lady anasema alinunua kwa alijizawadia. So najiuliza maybe Pinto anafanya kazi gani brother, lakini kwa asilimia kubwa hawa ni watoto ambao wameachiwa mali nyingi na baba yao, cause Ivan alikuwa na pesa mingi sana, na kwa bahati iliyopoa ni kwamba Ivan amebahatika kuzaa na Zari the Boss Lady watoto watatu wa kiume. Mtoto wa kike amekuja kumpata kwa Diamond Platnumz, lakini pia akaongeza kidume kimoja kinaitwa Nilan, si ndio? Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda bana. And you know what, kulikuwa kuna story mingi pia. Nakumbuka watu wengi walikuwa wana relate sana, wanamfananisha Nilan pamoja na marehemu Ivan wakati mdogo mdogo hivi, wakidai kwamba hapa kuna walakini mwingi. So maybe ulikuwa unajiuliza ilikuwaje na wakati Ivan ni marehemu, wakati Nilan anazaliwa hiki kipindi, Zari na Diamond Platnumz kulikuwa kama vitu viendi sawa, but Zari ni kama alikuwa pia anaongea vizuri sana na Ivan mpaka anafariki, kwa sababu hata wakati anaumwaumwa hivi nafikiri Zari the Boss Lady alikuwa amepata nafasi mara kadhaa ya kwenda kumtazama. So watu wakawa na connect dot, unafahamu tena kibongo bongo bana, wanasema mbongo wewe mpe kichwa cha habari tu, hiyo habari atakuja nayo mwenyewe. So hizo zilikuwa zinatokea sana, ndio bana, vitu vinaenda hivyo. So nimekujuza sasa hivi ni miaka 7 imepita tangu Zari the Boss Lady pamoja na marehemu Ivan wao kupumzishana kwa amani, yani Zari kumpumzisha Ivan, na mara nyingi Zari the Boss Lady amekuwa anamkumbuka sana huyu brother kaka, licha ya kwamba ameolewa. Huwezi kuwa na wivu hata na maiti, hata kama ni wewe ndio mume wa Zari. Sasa unaona wewe kwenye kaburi kule kila siku unaendaje endaje bana, unaanza kumuonea wivu mpaka maiti anakuwa sio poa. So Zari amekuwa anaenda mara nyingi sana pale kwenye kaburi la Ivan kwa ajili ya kwenda kumtazama, lakini pia kumuonesha pia kama tuko pamoja. Nafikiri nimekuwa naona pia Nandy mara kadhaa ameendaenda kuko Bukoba, I think kwa kina Ruge Mutahaba pale kwa ajili ya kumtazama mzee wetu na vitu kama hivyo hapo. Kwa hivyo kawaida tu, huwezi kuwa na wivu nimesema na maiti ama na kaburi. 7 years seems like yesterday. May Allah continue testing you in peace. We will always love you. Huu ni ujumbe kutoka kwa Zari the Boss Lady kupitia kwenye Instagram account ya kwake. Anasema miaka 7 iliyopita, miaka 7 inaonekana ni kama jana tu, yani miaka 7 imepita, lakini Zari the Boss Lady akitazama anaona ni kama jana tu, brother wewe umepumzika au vipi? Lakini anasema Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka kwa na kukupumzisha kwa amani, sisi sote tunakupenda siku zote. Kwa hivyo hii ni familia yake na huu ni ujumbe wa Zari the Boss Lady kwenda kwa mzee wetu pale anaitwa Ivan kutokea kipande cha UG Ugandani, moja kati ya matajiri ambao wamewahi kutokea kwenye ardhi ya Uganda, Tanzania. Lakini jamaa mara nyingi pia alikuwa anapatikana kipande cha South Africa. Kuna jamaa nafikiri anasema da, ule msiba.
Nakumbuka mengi sana, kama kwa misiba kuzikwa kwa gharama kiasi kile kunasaidia uende mbinguni, watu kama kina Ivan, naamini wao hawatakwenda huko motoni wakaungua wala wakachomwa kwa ajili ya dhambi zao, wao watakula bata tu. Bana. Jamaa anasema kama ingekuwa kuzikwa kwa gharama na pesa mingi kiasi kile, kina Ivan wasingegusa moto bana, watu wa maana hawa. Bana, au sio? Lakini it's not a big deal mwanangu, kile ambacho umekizungumza ni story na vitu kama hivyo hapo. Sema fresh tu, ikifika wakati wa kumpumzisha mtu, chochote kinachoweza kufanyika ili mradi akina baya, akivunji sheria za nchi. I think kwa mila zenu mnaona ni sawa, fresh tu. Watu walimwaga pombe nyingi sana kwenye msiba wa marehemu Ivan. So Zari yeye ameendelea kumkumbuka sana brother kaka. Unafikiri maybe kama marehemu Ivan angekuwa hai leo, Zari the Boss Lady pamoja na brother wangekuwa wamerudi kwenye maisha yao ya zamani au vipi? Hongera mingi pia kwa Zari the Boss Lady cause yuko na brother kaka Shakib na wameoana, wanaishi wako poa sana. Mimi naitwa SHMBA, hapa ni Heart, ni Do Marjo. See you next time.